Inapotokea kwamba kuna mvua, aidha kuna mawingu, jitahidi kufanya mambo yafuatayo. Kama uko barabarani, basi jitahidi usiwe peku miguuni, lakini pia jikinge kutokuwa na ulazima wa kutoka kama hakuna ulazima, maana sehemu salama japo kwa sehemu ni ndani, yaani sehemu ambayo imekuwa na ukingo, imezibwa, hiyo kwa sehemu fulani ni sehemu salama. Kwa unatakiwa ukae, aidha ukae ndani, na kama ni ndani pia kuna namna ya ukaaji, unatakiwa ukae kwa kujikunyata. Halafu pia hutakiwi kukaa karibu na maji, iwe ni ziwani, na huku ndo kuna ziwa, sijui kuna mito, vyovyote vile, lakini usikae karibu na ziwa kwa sababu kuna hali ya mvutano kati ya maji na radi, na ndio maana unashauriwa pia usiwe peku, kwa sababu utakapokuwa peku ni rahisi sana kuathirika na radi kama haujavaa kiatu, kwa sababu miguu yako itakuwa inaenda moja kwa moja na ardhi, na radi inapopiga mahala pengine inaanzia chini. Sijui kama naeleweka. Lakini pia ikiwa itakuwezekana, japokuwa kwamba vitu hivyo kwa huku ni kidogo viko mbali, unatakiwa kama gari lipo jirani, basi ingia ndani ya gari halafu funga mlango. Kwa nini tunasema ndani ya gari? Kwa sababu gari halina tukio, yani halina mwelekeo wa moja kwa moja kukutana na radi ama ardhi. Kwa hiyo ina maana kwamba utakuwa uko salama. Sijui kama naeleweka. Lakini pia usikae chini ya mti. Ndio maana nimesema miti ni mizuri, lakini pia ni mibaya, kwa sababu radi inapokuja hutazama zaidi kitu ambacho ni kirefu zaidi, kwa hupitia mle kisha ikaja ikamdhuru huyu mtu. Lakini kama utakaa sehemu ya wazi pia sio salama. Ndio maana nikasema mwanzo kwamba unatakiwa ukae ndani ya nyumba, aidha palipo na kibanda, lakini jitahidi sana kujali usalama wako. Kipindi hiki cha mvua ni msimu wa kilimo, na huku kilimo ndo shughuli kubwa sana inayofanyika. Usijali zaidi kazi, jali zaidi uhai wako, kwa sababu hizo kazi zipo na wengine watakuja watazifanya, lakini uhai wako hauna mbadala. Sijui kama naeleweka. Naeleweka vizuri.